Serikali sasa itatumia nguvu kutafuta bunduki haramu zilizoko mikononi mwa wahalifu walioko kaskazini mwa bonde la Ufa. Hii ni baada ya muda wa siku 3 wa kusalimisha bunduki hizo kukamilika. Kufika sasa ni bunduki 4 tu zilizowasilishwa. Aina ya Bren iliyotoka kijijini Loyapach, Turkana Kusini, aina ya ARX 200 Beretta na FN kutoka Pokoti ya Kati, na pia kunayo AK47 na risasi kutoka Baragoi, Samburu. Katika muda wa miezi 6, maafisa 16 wameuawa na wezi wa mifugo katika kaunti zilizotajwa kuwa hatari, huku raia 100 wakiuawa. Operesheni inafanyika wakati ambao amri ya kutotoka nje usiku kwa muda wa siku 30 ikiwa inatekelezwa.
Wataanza sasa kufunga barabara, tutaanzia wapi? Tutalisha na nini watoto? Si tutahangaika? Ndio hii tena watoto wanaenda shule, tutalisha na nini? Na ukame sasa hakuna, hatuna mashamba, hatuna kitu.
Kushirikishwa kwa wanajeshi katika operesheni hii kumewatia hofu baadhi ya wakazi ambao wameamua kuhama.
Tuliposikia kwa president wetu mpendwa ya kuwa operation na kutakuwa na curfew, watu walitoroka.
Parliament must approve deployment of the security internally. And when the security is operating internally, they cannot be operating under another security arm, the military that is. They should all the time be independent.
Wengine wanaunga mkono kujumuishwa kwa wanajeshi. Wenyeji pia wanataka serikali wachunguze wanasiasa wote ambao wamewahi kutajwa kuhusiana na matukio ya ukosefu wa usalama katika kaunti hizo.
Watafute njia mzuri ya kutusaidia, wafuate mkora, na sisi wale hatuna makosa tufanye biashara zetu, tuendelee na maisha yetu.
Franklin Wala, K24, saa 1.